Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tutaenda kuwa na maombi ya kufunga, ya kufuta mbinu za kuangamiza kimaisha. Ziko mbinu mbalimbali ambazo adui anazitumia kuweza kuangamiza maisha ya mtu. Kila mwanadamu anatakiwa aishi umri mtimilifu. Ule umri mtimilifu ambao Mungu aliuweka mwanadamu aweze kuishi ndicho kibali chake cha maisha. Na leo nilikuwa nafundisha jinsi ambavyo unavyoweza kulilinda wazo la Mungu na kuweza kulisimamia. Kwa nini Mungu amekuumba? Ni kwa sababu ya wazo lake, na akakuumba kulingana na kila alichokiwaza na akaamua kukuumba. Kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua, Mungu ameweka kusudi ndani yake ili aweze kuishi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na kwa sababu ni kusudi la Mungu, ndio maana unatakiwa ufurahie maisha. Na maisha ni wazo ulilonalo na maamuzi ulionayo. Amen. Kwa hivyo leo tutaona namna gani au jinsi gani tunaweza tukafuta mbinu mbalimbali ambazo adui huzitumia kuweza kukuangamiza kimaisha. Ninaposema kuangamizwa kimaisha, yamkini yakawa magonjwa au maradhi au mapito magumu ambayo mwanadamu anayapitia. Zote hizo ni mbinu ambazo adui anazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mbinu moja ambayo nitaanza nayo. Kuna mtu anaweza akawa anakaa mahali, pengine yuko kwenye kiti au kalala au pengine anatafakari, akaona kama anazama au anatumbukia shimoni. Ile hali ya mtu kuonekana anatumbukia shimoni ni mazingira ambayo adui anakuwa ameandaa kuweza kumwangamiza mtu. Na wakati mwingine unaweza ukawa unaota unatumbukia shimoni. Wangapi waliwahi kuota ndoto hiyo kama wanazama au wanatumbukia? Karibu wengi sana wameguswa. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya kutumbukizwa shimoni. Mtu mmoja ambaye alitupwa shimoni alikuwa ni Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kinazungumzia habari ya Yusufu kutupwa shimoni, ule mstari wa 22. Tuanzie mstari wa 21. Reuben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Reuben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Katika lugha ya Kiebrania, birika ni shimo ambalo lilikuwa ni kisima kilichokauka. Kwa hivyo ndugu zake, kwa sababu walikuwa na tamaa ya mali au tamaa ya fedha, na pia walijaa wivu kwa sababu ya kile kibali alichokuwa nacho. Yusufu alikuwa ni muota ndoto au aliyekuwa na maono fulani kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Sasa walipomuona anawaambia habari ya maisha yake yajayo ambayo yatakuwa ni utawala na uongozi na kutegemeka katika familia, wakamuonea wivu, wakatamani wamuue ndugu yake Reuben, maanake wametoka tumbo moja. Huyu ni mzaliwa wa kwanza na huyu ni mzaliwa wa mwisho katika tumbo la mama yake. Basi akaamua akawaambia wasimuue, wamtupe katika shimo. Kwa hiyo mtu anapoona akitupwa shimoni au aliwahi kutumbukia shimoni, nini dalili yake? Nini kusudi la kutumbukia shimoni au kutumbukizwa shimoni?
Na tunaona swala la mashimo ni roho ya kuangamiza. Kuna watu ambao wana mashimo ya kimaisha yako kabisa ambayo hayajafukiwa. Leo tutakapoomba yale mashimo ya kimaisha yatafukiwa, na zile dalili za kufukiwa au za kutumbukizwa shimoni zitaondoka, ili uendelee kupata mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yako. Tunaona baadaye nitatafsiri nini maana ya kutumbukizwa shimoni au kutumbukia shimoni, au ukaona unaota unatumbukia shimoni. Na ndio maana nikasema watu wana mashimo ambayo bado hayajafukiwa. Mashimo ni uharibifu. Shimo lolote lilipochimbwa lina maana ya kuzika jambo au kuzika kitu. Watu wengi tunaoishi chini ya jua, kuna mambo mengi yanayotuandama, na ndio maana kuna mbinu za kuangamiza maisha ya mtu. Na mwandishi wa Zaburi anasema walichimba shimo lakini watatumbukia wenyewe. Huyu aliyekuchimbia shimo ili akutumbukize, maana yake anataka kukuangamiza. Na leo roho za kuangamiza hazitatenda kazi juu ya maisha yako. Haleluya. Nataka unisikilize vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Yeremia. Ukisoma habari za Yeremia kwenye kitabu cha 38 au sura ya 38 mstari wa 6. Basi wakamtwaa Yeremia. Huyu Yeremia alikuwa ni nabii na alisema mambo mengi kwa ajili ya taifa lake kwa kuwaonya ili wamgeukie Mungu, wakamchukia. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo na Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi. Hili ni birika au kisima kilichokuwa kimekauka. Wakamshusha kwa kamba. Maana yake waliona wakimtupa pengine angejeruhiwa, lakini walikuwa wanataka wamwangamize kwa namna moja ama nyingine. Maana wangemtupa au wangemshusha kwa kamba, bado asingeweza kutoka. Na mle shimoni hamkuwepo na maji ila matope tu, maanake kisima kilikuwa kimekauka. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Umeona, kuna kisima kisichokuwa na maji au shimo lisilokuwa na maji, na kuna visima au mashimo yaliyo na matope. Sasa huyu alipoteremshwa akazama kwenye matope katika lile shimo lililokuwa na maji yamekauka, lakini yamesalia matope. Kwa hiyo kuna mashimo yanayozamisha na kuna mashimo ya kuangamiza. Kwa hiyo tunaona maisha ya watu hawa, Yusufu pamoja na Yeremia nabii, yalikuwa ni ya kutumbukizwa kwenye mashimo. Lengo la kutumbukizwa kwenye mashimo hayo ili kuangamiza maisha yake. Wengi hapa tumepitia kwenye mashimo, tumeokolewa. Maana ya kuokolewa ni mtu kutupiwa kamba na kuopolewa katika lile shimo la uharibifu. Leo yale mashimo ya uharibifu yaliyokuwa yametayarishwa kwa ajili ya kukuangamiza yatazibwa na wewe utaopolewa au utaokolewa. Ndio maana ya kuokolewa kutoka katika ile hatari iliyokuwa imekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 11, na anaandika Zekaria, na kwa habari zako wewe, anaambiwa Zekaria nabii, kwa sababu damu ya agano nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilokuwa na maji. Kwa hiyo tunaona mashimo yasiyokuwa na maji. Kama yale mashimo yangekuwa na maji vingeitwa visima, lakini vilikuwa ni mashimo ya uharibifu na mashimo ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekupa mistari hiyo miwili au mitatu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 37, Kitabu cha Yeremia sura ya 38 mstari wa 6 na Zekaria sura ya 9 mstari wa 11. Kwa nini kuna ujumbe hapo ambao tunatakiwa tuweze kuufanyia kazi? Ni kwa sababu mashimo au shimo linasimama katika hali au badala ya kifungo cha aina fulani kwenye maisha yako, pale ulipotumbukia au ulipotumbukizwa mwenyewe. Lengo la kutumbukizwa maana yake ili uangamie ukiwa kwenye shimo. Kama umetumbukia mwenyewe, basi chimbuko lake kifungo hicho ni wewe mwenyewe. Na unapotumbukizwa katika shimo, unahitaji msaada wa kutoka nje, mtu akutupie kamba ili akuopoe. Unapoota uko shimoni au ukaona kama unatumbukia shimoni na unasikia kama moyo au roho inataka kuchomoka, maana yake kuna kitu kilichosababisha utupwe. Amen. Ni kifungo kutoka kwa watu walioko nje. Mara nyingi vifungo vingi vinatokana na watu wa nje au wahusika ni wewe mwenyewe. Ndio maana utaona mwenyewe unatumbukia, au ukiona unatupwa, basi ujue kuna wahusika kwa mikono yao. Kazi yako imeharibika, uchumi wako umekufa, kila unachokifanya kinazikwa kwenye mashimo, na mtaji unao, na akili ya kujitegemea na kufanya shughuli mbalimbali unazo, lakini kuna watu waliokutupa shimoni. Wanapokutupa shimoni, maana yake wamezika kila future yako, kesho yako au hatima yako. Uchumi wako unazikwa, maisha yako yanazikwa, na leo Mungu atakwenda kukutupia kamba ya kukuokoa. Na ndio maana ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ameweza kutupa tuweze kujua kwamba kuna mashimo yanayoweza kutuangamiza. Magonjwa ni shimo la kuangamiza. Mtu anaweza akaugua pasipo sababu, especially wakina mama. Anaweza akaanza kubleed kidogo tu, kidogo kidogo kidogo, na hatimaye inakuwa overbleed. Kwa hiyo anakuwa na bleed hata akichomwa sindano, hata akifanywaje, mpaka msaada utoke nje. Na huu ni msaada wa kiroho ambao unaweza ukakusaidia kutoka katika hali yako ya aibu yako. Leo aibu yako na msiba wako unaenda kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumzia habari ya mashimo, na haya mashimo ni kifungo ambacho kinasumbua sana watu na hawajui ni kitu gani ambacho kimesababisha hivyo vifungo. Kwa hiyo ni mashimo ya uharibifu, ni mashimo ya kuangamiza. Kama rafiki zako au ndugu zako wanahusika, maana yake ni wewe walitumika kukutupa katika shimo la kuangamiza. Maana yake wao ndio chanzo cha kuangamia kwako, chanzo cha uharibifu wowote katika maisha yako, au chanzo ni cha kukwama kwako. Kuna rafiki, kuna mtu hapa alikuwa na rafiki, kwetu anaita famfe. Nani anaelewa maana ya famfe? Famfe yani ni mtu ambaye mmewekeana miadi, mnapendana, mnashirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kimaisha. Siri zote zake na zako unajua. Mnakula wakati mwingine pamoja na nguo mnavaliana. Mtu huyo anaweza akageuka kuwa adui wa kukutupa wewe shimoni. Na wanaoangamiza maisha ya watu ni marafiki. Mara nyingi marafiki huja kugeuka kuwa maadui kwa sababu adui hutumia mtu aliyeko karibu yako. Biblia inasema adui wa mtu ni wale walioko nyumbani mwake. Haleluya! Wale wanaojua unakolala, wanajua hata chakula unachokula, wanajua mahali unakopenda kutembea. Ndio mara nyingi nawaambia msiwe na marafiki, muwe na ndugu, msiwe na usizidishe urafiki.
Ukizidisha urafiki, hawa hawa ndio watakaotumika kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Angalia biashara yako ilivyokufa. Ni nani aliyehusika? Ni marafiki. Rafiki yeyote unayemthamini ndiye anayegeuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Na ndio maana hutakiwi kuwa na rafiki, rafiki yako awe Yesu peke yake. Uwe na ndugu sawa, ndugu ni mwingine na rafiki ni kitu kingine. Rafiki anaweza akakuonea wivu, pengine biashara yako imekuwa, umekuwa na mtaji mkubwa, ameona maendeleo yako, alafu yeye hapigi hatua, anaanza kutafuta sababu ya kukuangamiza. Aidha anaweza akatumia mbinu mbalimbali akawainua watu ambao wako nje na walio kinyume katika mipango mbalimbali ya kukutapeli ili uweze kufilisika. Yote hayo ni mashimo ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kifungo cha kwanza cha kutupwa au wewe kuona unatumbukia mwenyewe kwa sababu unahusika. Kwa nini unahusika? Pengine kuna watu uliowadhulumu. Sijui unanielewa? Na mara nyingi watu wanaodhulumu sana, watu wanaodhulumu watu hujikuta wakikutana na visanga na majanga makubwa sana kwenye maisha yao, na usahau kwamba kuna watu waliwatendea mambo mabaya. Hii ni nafasi yako, kabla hatujaenda kuomba juu ya haya mashimo ya kuangamiza au mbinu mbalimbali za kukuangamiza, wewe unaweza ukakumbuka kwamba kuna siku moja bwana nilimpigaga mtu, ninaomba rehema. Unaomba rehema kimya kimya, uhitaji hata kuja mbele hapa. Kila mtu anajua kwenye nafsi yake kwamba niliwahi kudhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachosababisha zile mbinu za kuangamiza ziweze kutenda kazi kwenye maisha ya mtu ni kwa sababu mtu anakuwa hajatubia ile dhambi aliyoitenda, kwa sababu imejenga msingi wa uharibifu kwenye maisha yake. Kitu chochote ambacho kina kelele au kinapiga kelele kikiwa na madai ya namna yoyote moja ama nyingine, ni mbinu za kuangamiza kwenye maisha. Kwa lazima sisi kama Wakristo lazima tuangalie watu gani ambao tumewatendea mambo mabaya, na iwe nafasi yako leo kumwambia Mungu, ili shimo nililokuwa nimetumbukia likasababisha kifungo kwenye maisha yangu, naomba unirehemu. Amen. Kuna wengine wamewatenda vibaya wanawake, kuna wengine wanawake wamewadhulumu wanaume na kadhalika na kadhalika. Hivyo vitu vinasababisha vifungo, na ndio maana ukishaokoka uwe makini sana, usiguse kitu cha mtu ili asije akakulaani, maana machozi yake na maneno yake hugeuka kuwa balaa kwenye maisha yako. Vyote hivyo ni vifungo. Kifungo cha tatu, nimezungumza mashimo ya aina mbili: kutumbukia mwenyewe au kutupwa kwenye shimo. Chakula. Chakula ni kitu ambacho kinasababisha maagano kwenye maisha ya mtu. Mnapokula pamoja, maana yake mnafanya tendo la ushirika kiagano. Chakula ni agano. Watu wanafikiri mtu anapokula amekula tu. Wakati mwingine tunaposhiriki pamoja, Yesu alitoa mfano akasema, atakayenisaliti ni yule atakayetoelea tonge katika bakuli langu, na akisha toelea ile roho ya usaliti itaingia ndani yake, atanisaliti. Kwa hivyo tendo la kula pamoja ni tendo la agano, kufanya nini? Ushirika wa kiagano. Kwa nini chakula? Katika kitabu cha Isaya sura ya 29, sikiliza. Isaya sura ya 29 mstari wa 8. Tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo, yani mwenye njaa aotapo. Kwa nini akiwa na njaa anaota? Kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Wangapi hapa wanaota wanaokota pesa? Wangapi waliwahi kuota wanaokota mapesa? Mnazo?
Zao zinaonekana zinakula, lakini wanapoamka wanajikuta wana njaa, mara wanapiga miayo. Kwa nini walikuwa wanaota? Kwa nini waliota wanakula? Amkapo kumbe hana kitu. Nafsi ya mtu hubaki utupu au ukiwa, kwa sababu aliona vitu katika ulimwengu wa roho, akila katika ulimwengu wa roho, na hatimaye akaamka akawa hana kitu. Watu wote wanaokotaga pesa ndotoni huwa hawakamati pesa hata siku moja, ni mkosi. Hata wanaoota wanakula. Ni kweli si kula kote kuna madhara, au unapoota unakula au unalishwa, si jambo baya, lakini lina matokeo, lina zao la kile kilichokusudiwa kama kifungo. Na hapa mimi nazungumzia vifungo. Kwa nini mbinu mbalimbali huweza kutumiwa na adui kuweza kuangamiza watu kupitia vitu mbalimbali ambavyo wewe sikudhani kama vinaweza vikaleta athari kwenye maisha yako. Narudia ule mstari wa Isaya. Narudia tena, itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula. Umeona? Lakini amkapo. Kwa nini anapoamka nafsi yake haina nini? Bado anabaki na ule uhitaji. Ngoja niseme, kuna vitu vitatu: ufukara, umaskini na uhitaji. Ni kitu gani kilicho kibaya? Niulize huko. Kati ya umaskini, ufukara na uhitaji, ni kitu gani ambacho ni kibaya zaidi kwenye maisha? Anayejua? Kwa sababu ulishafundishwa. Haleluya. Sio ufukara, umaskini, uhitaji, kwa sababu ni roho inayoendelea kuwepo, ni kupungukiwa, ni uchache. Kila mara wewe unahitaji, una njaa. Kama huyu mtu ameota anakula, anapoamka nafsi yake haina kitu, ni muhitaji huyu endelevu, ni kifungo. Ni nini? Kifungo. Sio kila ndoto ya kula ina matokeo ya mabaya, la hasha. Kuota ndoto unakula na watu usiowajua au usiowafahamu, hapo ndipo pana kifungo zaidi. Kuna watu hapo wanaota wanakula na watu wasiowafahamu. Akaota na bibi yake alishafariki, akaota na babu yake alishafariki, akaota na watu tu ambao angalau hata anawafahamu sura au hawafahamu, wanakula. Pale sasa ndio kifungo kinapoanza. Tatizo lako lilianzia kwenye kuota unakula na watu usiowafahamu au unaowafahamu. Hapo ndipo kifungo kilipoanzia. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Chakula kina maana kubwa sana kiroho. Yaani kifungo cha pili ni chakula kuliko vifungo vingine ambavyo unavyofikiria. Watu wengi wanaona dhambi zinazoonekana ndizo zinaweza kusababisha vifungo, lakini kuna vitu vingine vilivyoko katika ulimwengu wa roho ambavyo vinatumika kama mbinu mbadala vya kuangamiza maisha ya mtu bila yeye hata kujua, hata kufikiri. Umeota unakula, lakini huwezi kujua athari za ndoto hiyo ni nini. Ndoto ya kuanguka shimoni au kutumbukia shimoni, unaweza ukafikiri ni jambo la kawaida kwamba ulikuwa unaota umechoka. Sikiliza, ndio maana kuna kiwango fulani ukishamjua Mungu, kuna mahali ambapo hutakiwi kula na kuna vitu ambavyo hutakiwi kula. Yaani ukishaokoka ni lazima ujihadhari kula hovyo hovyo, kula chochote. Chakula kinaweza kikasababisha kifungo kwenye maisha yako.
Na kikaharibu future yako au destiny yako. Kwa nini? Chakula kina maana kubwa kiroho ambacho kinafungamana na vifungo mbalimbali kwenye maisha. Huku Usukumani mtu anaweza akaenda popote akala. Ni kweli sio kweli? Labda ninyi ambao nimeanza kuwafundisha mnaelewa. Sio kila mahali unaweza kwenda ukala. Sio chochote unaweza ukala. Sio kila mahali utakapokaribishwa unanao unakula. Utajifungamanisha na vifungo vyao. Maana vyakula vina maagano ndani yake. Na kuna wengine wanakuwa wamesongoa vile vyakula, au nyama zimesongolewa, au chakula kimetokana na maombi ya mizimu au miungu. Kwa hiyo unafika pale unanawa, unasema wamenikaribisha, sema watu hawa ni wakarimu. Usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Kama mliwahi kusikia lile somo. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza habari ya wana wa Shekemu, walienda kwenye mji wakachukua mke, hatimaye wakaitwa wakasema, mkitaka kupewa msichana huyu lazima mtairiwe. Wakaingia kwenye madhabahu isiyowahusu. Walipokuwa wanasikia uchungu wa kutairiwa siku ya tatu, ndio wakafungiwa kwenye nyumba mle, wakakatwakatwa mapanga na nyumba ikatiwa moto, wakafa wote. Ndio mchuma janga ula na wakwao. Wana wa Mungu, usile hovyo hovyo. Ukifika kiwango fulani cha kumjua Mungu, hutakiwi kula na watu ovyo. Chakula ni tendo la agano au la kimaagano linalosababisha vifungo. Wengi hapa mmetegwa kwa sababu ya chakula. Chakula ni mtego mzuri. Kwani ukitaka kumtega panya unafanyaje? Unaweka sumu. Akisikia harufu ya nyama sana njaa. Na wanadamu wengi tunaweza tukafa kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo ukishamjua Mungu au ukawa kwenye kiwango fulani cha kuwa na agano na Mungu, kuna mahali utakiwi kula, na huwezi kuruhusu ukala mahali popote. Gegeni twende, unakutana mahindi barabarani. Kama unanunua mahindi, labda una gari lako au unanunua hindi, unaenda unakaa kwenye mahali palipotulia, unakula, na hatimaye sasa ukimaliza, ili watu wasikuone. Bwana Yesu asifiwe. Usile chakula chochote. Katika ulimwengu wa roho, unapokuwa unakula chakula, unakuwa unafanya ushirika pamoja na wale unaokula nao. Na ukiwa na rafiki, ni lazima mshirikiane kwenye kula. Yaani chakula kinajenga urafiki. Si ni kweli au sio kweli? Ukienda kwa rafiki yako akakuandalia chakula, si unamuona ni mtu mzuri, tayari mmeisha patana, mmesha kuwa kitu kimoja. Ndio maana ya kujenga ushirika. Chakula kinajenga ushirika. Lakini kuna chakula ambacho kinaleta uharibifu kama kifungo, kama nyuma yake kuna hila. Kuna nini? Hila. Wana wa Israeli walipotengeneza ndama wa shaba yule wa kusubu, kitu alichokifanya, walicheza mbele ya yule ndama, wakala wakanywa. Walicheza mbele ya nani? Ya yule ndama wa kusubu, wakala wakanywa. Maana yake wakafanya agano na ile sanamu. Kwa hivyo wakajipatanisha na yule Mungu waliyemtengeneza, wakawa na ushirika mmoja, wakafanya agano, wakamkasirisha Mungu. Biblia inasema, angalia usije ukaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Wachungaji wengi upako wao umeondoka au uwepo wa Mungu umeondoka kwa sababu wanapenda kula kula kwenye nyumba za washirika. Akifika tu anamwambia niandalie soda nne. Mimi nakunywaga soda nne. Nitasimama hapa nikuhubiri wakati mimi nilikuwa nafakamia soda nne. Umeweka chakula unaongeza sahani mbili, utasema huyu mchungaji mlafi. Ni kweli si ni kweli?
Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ninakula mbele yako. Nitakula na mtu ninayempenda ambaye ni wa karibu sana, hata sema baba anavyokula anachakambuza. Kwa chakula ni agano au ushirika. Kwa hiyo ukishamjua Mungu, huruhusiwi kula hovyo hovyo. Sisi kule nchi niliyokuwa ninaishi nimetoka, ilikuwa binti ambaye hajachumbiwa au hajaolewa haruhusiwi kula chochote, uwe muhogo wala hindi wala kutafuna karanga, asikutwe na mtu yeyote akila. Hapa ni mabinti wangapi barabarani anatembea na kula na hajaolewa? Hajali. Ukila lazima utaachia, midomo itakuwa na uchafu. Sasa mtu anakukuta ndio anataka kuchumbia, anakuta midomo imejaa karanga, imejaa mahindi, meno ukicheka yamejaa mahindi. Kwa hiyo inaweza ikapunguza ile thamani yako. Kwa hiyo tunaona chakula kinafungamanisha katika ushirika, na huo ushirika unaweza ukasababisha vifungo au ukasababisha urafiki. Chakula kinajenga urafiki. Mahali ambapo watu wanakula pamoja huendelea kukunjuliana mioyo. Na hata ukiangalia Mungu kabla hajakubariki unaanza yeye, unaanza kutoa sadaka wewe. Ukishamaliza kutoa sadaka, Mungu anafurahia. Zamani walikuwa wanatoa sadaka za ndama, kondoo. Kwa ukishamtengeneza yule ndama wa kuteketeza au ndama wa sadaka ya kuinuliwa na kadhalika, vile vitu unapovitoa, Biblia inasema Mungu akafurahia ile harufu ya manukato yanayotoka kwenye yale madhabahu kwa sababu ya kile kitu alichomwandalia. Mungu akaanza kuruhusu sasa na kuachilia baraka kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa wanatoa zile sadaka. Kwa hiyo chakula kinajenga mahusiano, kinajenga ushirika, kinakunjuliana mioyo, kinasababisha mtu akunjue moyo. Mtu ukimkirimu pale nyumbani kwako, ni kitu gani unachokiona? Si utaona mtu anakuambia siri zote. Yaani ukishampa chakula, kama sisi Wachaga tunavyopenda nyama ya mbuzi. Yaani mimi ukishanipa kanyama ka mbuzi, yaani nitakwambia yaani ndafu. Ndafu alikuwa mtamu na siri zote na mwaga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui huko anapenda kula nini? Ugali? Tunapenda kula nini? Ugali. Ugali hamna kitu. Kula ndafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Tunaona wana wa Israeli wanachonga sanamu ya ndama wa kusubu ya shaba. Kwa hiyo tunaona ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, chakula kinajenga ushirika au mapatano. Wana wa Israeli walipotengeneza mungu wa shaba au sanamu ya shaba, ni kitu gani ambacho walikifanya? Walikula, wakanywa, wakacheza ili kujiungamanisha zaidi na yule mungu wao waliyemtengeneza. Na tusome kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa 5. Tunaona na Musa aliwafanyia nini baada ya kuwakuta wana wa Israeli wanakula, wanacheza, wanakunywa mbele ya yule ndama. Ukiangalia maandiko unadhani kwa nini Mungu anasema wala usiingie ndani katika nyumba yenye karamu kuketi pamoja nao na kula na kunywa. Hiyo ni agizo au amri kwa watu wa Mungu wasiingie kwenye nyumba ya karamu wakala wakanywa. Uwe makini sana kuingia kwenye karamu au hafla yoyote ambayo wewe hujaalikwa. Ndio maana kunatolewa kadi ili usiende kuvamia chakula chao, maana kina kitu nyuma. Hawa ni watu ambao wamepatana, wakasema tutakula na kunywa kwa sababu ya jambo fulani.
Wamenuia. Chakula huwa kina manuizo nyuma yake. Karamu yoyote inakuwa na visababishi ambavyo ni kama manuizo. Mtu amenuia kwamba tunaenda kufanya karamu ya kusherehekea mwaka wa kuzaliwa kwangu, kusherehekea labda jambo fulani tumefanikiwa. Watu wachache walioshirikiana wameshikamana kwenye jambo fulani, wamefanikiwa labda kukuna dhahabu, wanaenda wanakutana, wanasema tukachinje kambuzi tule pamoja. Kwa hiyo Mungu haruhusu mtu wake kuingia kwenye karamu ovyo ovyo. Usiende kwenye msiba mahali ambapo hujakaribishwa ukala chakula chao kama hawahusiki kwenye ule msiba. Umenielewa wana wa Mungu? Sio kila msiba unaweza ukala. Hudhuria, toa mchango wako, kama ni rambirambi yako. Ikifika saa ya kula wasikuone unapitia uani kama umeenda kujisaidia, ili usije ukajiambatanisha na ule msiba usiokuhusu. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Ila tunaweza tukawafundisha yakapitia hapa yakatokea. Sasa chakula kimesha kuwepo hapa, nisile. Huyu mzee anatuambia nini? Chakula cha msibani huwa kitamu, si ndio? Haleluya. Wala usiingie katika nyumba ya karamu au yenye karamu, kuketi pamoja nao, kula kunywa. Sehemu zingine utaona Mungu anazuia au anakataza. Sikiliza ule mstari wa tano, ile ulikuwa mstari wa 8, mstari wa 5, mstari wa 5 anasema hivi: usiingie ndani ya nyumba yenye matanga. Kwa nini? Wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia. Maana yake ukienda kwenye matanga, ukienda kuwalilia na kuwaombolezea, kuna uji, kuna chai, kuna chakula. Lazima utashiriki ule msiba. Kwa hiyo tunaona chakula kinaweza kikawa kifungo ambacho ni cha siri kisichojulikana, na watu wengi wamejikuta wamefungwa kwa sababu ya nini? Ya chakula. Kumbuka katika kitabu cha Yeremia, katika sura hii ambayo tulikuwa tunaisoma, ililenga kundi fulani la watu. Sio kila mtu anaweza akafungwa na hili zuio au katazo. Sio kila mtu, mpaka uwe mtu wa Mungu, mpaka uwe mtu. Ukishakuwa mtu wa Mungu, katazo hili linakuhusu. Yaani ni mradi wewe umeshajitambua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu, nina katazo la kutoingia kwenye karamu isiyonihusu, kutoingia kwenye maombolezo yasiyonihusu. Angalia hata masuala ya kuolewa. Hata kama umechelewa, usikubali kwenda kuolewa kwao. Mpaka leo taifa la Israeli hawawezi kuchukua binti wakamuoza kwa Mfilisti au kwa Mwashuru au kwa yale mataifa yaliyokuwa yanawatesa, ni najisi. Na ndio maana yule Shekemu aliuawa kwa sababu alimtoa Dina bila ridhaa ya wazazi wake, na walikuwa hawaruhusu kuchangamana. Na sisi tukishaokoka haturuhusi kuchangamana. Na ndio maana huwezi kwenda kwenye mkutano wa CCM bila kuitwa na una jezi lile la kijani, watakutoa baru. Hata mipira kwenye Yanga na Simba, uende pale umevaa jazi la kijani, wana Simba wamevaa nyekundu, uingie mle, watakurusha kwenye viti kule, utajikuta mochwari. Usiende kwenye madhabahu isiyokuhusu. Wana wa Mungu, tumejikuta tunaingia kwenye vifungo kwa sababu tunaenda kwenye madhabahu zisizotuhusu. Kwa hiyo chakula kina athari nyingi kwenye maisha ya mtu kiroho. Ndio maana unatakiwa kuwa makini. Kwa hivyo ndio maana sio ndoto au sio kila ndoto Ambayo unakula nyumbani. Kinachofanyika iwe nzuri au mbaya, je, unakula nini na unakula na wakina nani? Katika mazingira yapi unayoona wakati unakula? Kabla hujala, hakikisha umepata kibali kutoka kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika Bwana, na amani ya Kristo iamue moyoni mwako katika Bwana. Yaani usikie hapo unapokula ni sahihi. Ukikosa amani, toroka. Kwani watakufanyaje? Wakisha kula rudi. Hata kama una njaa, kunywa maji, pangusa mdomo basi. Watu walivyo na njaa, anasema huyu mzee anasema ni njaa haijakukamata wewe. Sisi tuliwahi kufunga na kukesha na kutokula, tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukafunga siku 7, nani kula? Wewe unafikiri hata chakula cha siku moja tu, njaa ya siku moja itakuua? Kunywa maji. Kunywa maji unatuliza njaa, mwisho unaenda nyumbani. Wengi wanaokula kwenye sherehe wanadhani wanakula chakula cha sherehe, kumbe wanakula maagano. Wanakula nini? Wanakula maagano. Wanapokula maagano, maana yake kwenye ulimwengu wa roho, ile sherehe isiyokuhusu na wewe utaambatanishwa kwenye hiyo sherehe. Kwa mfano, watu usiwaone watu hapa wanafanya sherehe mbalimbali huko mitaani, zimenuizwa, zina manuio yake. Kuna mambo walioyapanga kwa ajili ya kile wanachokifanya. Kile chakula kinawaungamanisha katika imani yao, ushirika wao, na wewe unakuwa kwenye ushirika ule. Kama ni waabudu shetani, basi watu matajiri hawa wamemwaga chakula bwana. Siku moja nilikuwa sijaokoka vizuri. Kuna rafiki yangu mmoja pale Tabora alikuwa ni keshia wa idara ya maji. Yule jamaa mimi alichonishangaza, alitajirika sana. Alikuwa na wake wawili wazuri. Mama wa kwanza yule mke wake alikuwa ni mama mzuri, mpole, mtaratibu. Alikufa kwa kifo ambacho hakijulikani kilichomuua. Kumbe yeye alikuwa anatengeneza kutoa kafara ili aendelee kubaki kwenye ile nafasi. Maanake zile pesa zote za idara ya maji alikuwa anazitumia, hakuna mtu anayemhoji. Na amejenga majumba, amenunua magari. Ndio mara yangu ya kwanza kula pilau kwa wenzetu wale. Pilau ilikuwa tamu. Kumbe nilipokuja kujifunza nikasema Allahu Akbar. Nikasema Mungu naomba unirehemu. Yaani pilau ilikuwa tamu. Nikasema huyu mpishi ni noma kwa kweli. Sijala pilau ndio nimetoka bado ushamba ushamba wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie chakula ni kibaya. Chakula na hasa cha kwenye sherehe, kwenye misiba ni kibaya. Watu wanaweza wasinielewe, lakini baada ya kuona athari mbalimbali, unajua mimi na mwenzangu tulipoteza kazi, tulipoteza biashara. Huyu mwenzangu sasa yeye alikufa maskini. Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, mimi ni mfanyabiashara. Ni rafiki. Huyu rafiki yangu hatimaye alikuja akaachwa na mke, akanyang'anywa mtoto kabisa wa kwake kabisa, sura ya kwake, copyright. Hana baba, alikuwa na mama. Huyu ndugu akawa amepata mwenzi, alikuwa ni mama mmoja, ni nesi. Kafilisika, akahamia kwa mkwe wake, na yule nesi alikuwa anakaa kwa baba yake. Kwa hiyo mtu huyo aliyesoma alikuwa mfanyakazi wa serikali, kaenda kufia ukweni, nyumba zote zilishauzwa. Unajua vitu vingine tunavyoviishi au tunavyovifanya vina madhara nyuma yake au mbele, kwa lazima uangalie. Mimi toka mwanzo Nilikuwa napenda sana kujifunza na kufanya utafiti wa mambo mbalimbali. Kwanza ninapenda nijue huyu mtu anayetupa chakula, kwa nini anatoa chakula, kwa nini anatukaribisha, kwa nini anatupenda. Nyuma kuna hila. Biblia inasema mtu mwenye hila ukukaribisha kula unywe, lakini moyoni mwake hana nia njema na wewe. Ndio maana nimesema vyakula vingine vina mitego. Mmenielewa wana wa Mungu? Najua hapo nimewaboa, eh? Kwa hiyo unapokula, maana yake unakula katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho kuna madhara yanayotengenezwa. Ukiwa na neno, mambo haya yote Biblia imeyaongelea, hasa uwe na neno la Mungu ndani yako. Mbaya ni wale ambao wanakula au wanalishwa nyama za watu au nyama za nyoka katika ndoto. Unapolishwa nyama, sio nyama ya ng'ombe, ni nyama za wanyama wafu au za nyoka. Ukisha kula nyama ya nyoka au ukala nyama ya wafu, lazima maisha yako hayawezi kukaa sawa hata siku moja, hata akili yako haiwezi kukaa sawa. Na hasa watu wengi ambao wameota wakila nyama, kupona unachukua muda mrefu. Si mnanielewa? Hakikisha unaelewa maana yake katika hicho unachokula. Maana yake ya hicho kitu ambacho ulikuwa unafanya katika ulimwengu wa roho, kuna madhara au matokeo ya kile ambacho ulikuwa unalishwa. Hakikisha uyajue madhara yoyote yanayotokana na chakula ulichokula au ulicholishwa. Kwa nini ujue? Biblia inasema nini kwenye kitabu cha Walawi? Ukisoma kitabu cha Warumi, ukasoma kitabu cha Mithali, ukasoma kitabu cha Timoteo, wewe upate nafasi usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati juu ya vyakula. Kuna vyakula vinavyosongolewa kwa ajili ya mashetani. Yaani mtu anatengeneza karamu lakini amesongoa zile nyama. Sikiliza, kuna msemo unasema utakula lakini hautashiba, na fedheha yako itakuwa kati yako nawe utahama, lakini hautachukua kitu salama, na hicho utakachokichukua nitakitoa kwa upanga. Tusome kitabu cha Mika sura ya 6. Mika sura ya 6 mstari wa 15. Ndio huu mstari niliosoma. Utakula lakini hutashiba. Kuna mtu aliwahi kushiba msibani? Nauliza, kuna mtu aliwahi kushiba msibani? Yupo? Yupo? Kama uliwahi kushiba unyooshe mkono, sema, yaani nilikula chakula cha msibani. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Ni vifungo. Kila unachokula ushibi, kila unapokunywa utosheki, kila utakapovaa nguo usikii joto. Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kutumbukia mwenyewe, maana yake wewe ndio unayehusika. Kwa hiyo tutaomba katika zile mbinu 7 zinazosababisha kuangamizwa. Ili tusiangamie, ni lazima tuombe kwa kumaanisha. Wana wa Mungu, adui yuko kazini asubuhi, mchana na jioni. Neno la Mungu linasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo yeye kila siku anatafuta. Sisi tumeambiwa tumtafute Mungu, tumkaribie Mungu, tumpinge shetani naye atukimbie. Tunampinga kwa kumzuia kupitia maombi tunaenda kuomba kwa kumaanisha. Na adui yeye kazi yake ni kuangalia palipo na ufa au nyufa au palipobomoka, na anaangalia kile usichokijua. Hicho usichokijua ndicho kinachokuwa mtego au tanzi kwako. Hutumia maarifa usiyoyajua. Na kwa sababu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu huna maarifa ya neno la Mungu yatakayokuonyesha ni wapi ulikokwama, tatizo liko wapi, chanzo cha matatizo yako ya kukwama ni wapi. Kwa Mungu anapotuletea mafundisho kama haya, we mwenyewe jitathmini, angalia ni wapi ulikokwama, kwa nini unakwama, kwa nini mambo yako hayaendi. Ndio maana kila mara tunapewa riziki yetu ya kila siku. Tunapoomba tunamwambia utupe leo riziki yetu ya kila siku. Maana yake tupewe neno ambalo linaenda kugusa tatizo tulilonalo. Wengi tuna matatizo hapa. Huwezi ukasema mimi sina matatizo kabisa, nimekamilika. Hakuna aliyekamilika, anawindwa. Ndio maana tunasema utuokoe na mtego wa mwindaji. Niliwahi kuleta maombi yale, tukaomba maombi ya kuondoka kwenye mitego ya wawindaji. Kila siku tunawindwa. Kwa hiyo kama unajua uliwahi kutumbukia kwenye shimo au ulitumbukizwa au uliona unaota ukishuka shimoni, ni kifungo namba 1. Nitaenda kuanza kuomba, nitagusa kila eneo, alafu wewe sasa utachukua nafasi ya wewe kuomba mwenyewe. Amen. Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jioni ya leo umetufundisha katika Roho Mtakatifu ya kwamba ziko mbinu za kutuangamiza, lakini umetupa mamlaka ya kuzifuta mbinu zote za kutuangamiza. Na kila mwenye mwili anayelicha jina lako umemzaa mara ya pili kwa imani, ili afanyike kuwa mtoto wa Mungu aliyepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na adui yeye kazi yake ni kuangalia wapi ambako hatuendi sawa na wala hatujui wapi mahali ambapo mtego umewekwa kupitia kwenye vifungo hivyo. Wengi hapa tumeota tukiwa tunadondoka mashimoni, tunazama katika matope, tunajaribu kutoka kwenye hayo matope tunashindwa. Na wengine walirushwa au walitupwa wakanaswa huko chini kwenye hayo mashimo, yakageuka kuwa vifungo vya mauti, vifungo vya uharibifu wa ndoa zao, kazi zao, maisha yao, mahusiano yao na maisha yao ya kawaida. Kuna wengine hawafunguki hata ufahamu kwa sababu ya mashimo waliotumbukizwa. Wengine hawafunguki kibiashara, hawafanikiwi katika kila wanachokitia mikono yao, wanaishia kuwa wahitaji wakiwa wamejaa ukame kwenye maisha yao. Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa, watoke mashimoni. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, nasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu ambao wamefungwa katika magereza, wamefichwa katika mashimo, hakuna mtu asemaye rudisha. Kila yeyote aliyefungwa katika shimo, aliyefichwa katika shimo, aliyefungwa katika gereza lolote la kifungo, aliyeibiwa, Jioni ya leo ninamtoa huko. Kamba ya Yesu ya kumuokoa mtu huyu kutoka kwenye mashimo ya vifungo na mashimo yaliyosababishwa na hali yake ya kutokujua, ya kukosa maarifa. Baba uliyeumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ukaokoe kila nafsi, ukaokoe roho za watu, ukaokoe miili yao, ukaokoe maisha yao, ukaokoe kila kazi zilizokufa kwenye maisha yao na kazi za mikono yao, umesema utazibariki. Lakini watu hawa wameibiwa, wamefichwa mashimoni, wamefungwa magerezani, hapana asemaye rudisha. Leo Baba, tuko hapa kwa ajili ya kurudisha. Tuko hapa kwa ajili ya kusema rudisha, watoke kwenye mashimo ya uharibifu. Kuna wengine wamefanya maagano ya chakula, wakala wakiwa ndotoni, na mengine yakawa kwenye uhalisia katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Wengine wamekula kwenye misiba isiyohusu, wakala vitu vilivyosongolewa kwa mashetani, kwenye sherehe mbalimbali, kwenye harusi mbalimbali, kwenye vikao mbalimbali. Baba, jioni ya leo, chochote kile ambacho tulilishwa au tulikula wenyewe, ninaomba kitoke kwa njia ya mkojo, kwa njia ya maji, kwa njia ya haja kubwa, chochote kikatoke. Takataka yoyote tuliolishwa, sumu yoyote tuliolishwa, jioni ya leo isikae kwenye matumbo haya, isikae katika miili hii. Maagano yoyote tuliyoshiriki kimaagano kupitia chakula, maagano hayo tunayavunja, na leo wanajichomoa na tunawachomoa huko waliko. Maana tumekuwa tukiomba lakini hatuoni upenyo. Leo ni siku ya upenyo wetu. Wakati mwingine tumeona mambo mbalimbali tukishiriki, tukiwa darasani, tumevaa uniformu, tukicheza mdako na kombolela, wakati sisi tumeshatoka kwenye viwango hivyo. Baba, ninaomba ututoe huko tuliko. Tumekwama Baba, tumekwama katika kila tunachokifanya. Hata maombi yetu wakati mwingine husikii, kwa sababu anaona minyororo imetufunga. Tumeshiriki mambo mbalimbali ya kimaagano kwenye makoo, kwenye familia, na zile roho za familia kutoka vijijini tulikozaliwa zinaendelea kutufuatilia asubuhi, mchana na jioni. Maagano yoyote tuliyofanya ya maneno kupitia ndoto, kupitia matendo, tumeshiriki matendo ya ngono na mizimu na mapepo na majini, yakanajisi kila tulichokifanya. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye ameshiriki mambo haya, na wakati mwingine akiota akiwa kijijini kwake akilima, wakati hajawahi kufika kijijini kwa muda mrefu, ninamtoa huko aliko, na kama ameshushwa kwenye viwango hivyo, jioni ya leo ninamtoa huko aliko kwa jina la Yesu. Nafsi zetu zote ambazo zimeshikiliwa, toka kwa jina la Yesu. Kila mmoja sasa aanze kujichomoa kwenye mashimo hayo, ajichomoe kwenye hizo kamba na maagano hayo, minyororo hiyo iliyoshikilia maisha yako, toka huko uliko, toka kwenye mashimo. Tunakutoa kwenye shimo, toka kwenye shimo hilo, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Umetumbukizwa shimoni, na shimo hilo lina matope. Haya matope ya kuachie, haya matope yaachie kazi yako, haya matope yaachie biashara yako, haya matope yaachie maisha yako, matope yaachie miguu yako, matope yaachie kazi yako, matope yaachie biashara yako, matope yaachilie uchumi wako. Toka, toka, toka! Mpige shetani aliyekutumbukiza, wapige marafiki waliohusika, hata kama ulitumbukia mwenyewe. Toka, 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 toka! Toa biashara yako kwenye mashimo, toa kazi yako kwenye mashimo, toa mtaji wako kwenye mashimo, madeni yaliyokushikilia, Somi kwenye mtandao. Leo nakutoa huko uliko kwa jina la Yesu Kristo. Jichomoe, jichomoe kwenye maharusi, jichomoe kwenye sherehe, jichomoe kwenye vyakula, jichomoe kwenye mashimo. Chomoka, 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 toka huko uliko. Jichomoe, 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 chomoka, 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 toka huko mliko, toka huko mliko, toka katikati yao. Omba, omba. Biashara yako imeshikwa, mashimo yametafuna maisha yako, mashimo yamekula mtaji wako, mashimo, mashimo ya kiuchumi, mashimo ya kipato, mashimo, mashimo. Leo tunayafukia. Fukia hayo mashimo, fukia hayo mashimo, fukia hayo mashimo. Out! Jichomoe, chomoka, chomoka, toka, toka, toka uliko, chomoka, chomoka, toka. Chomoa hayo mashimo, mashimo yaachie maisha yako, mashimo yaachie biashara yako, mashimo yoyote yaachie mtaji wako, yaachie kazi yako, yaachie watoto wako, yaachie ndoa yako, yaachie mahusiano yako. Mashimo, fukia mashimo, fukia hayo mashimo, fukia hayo mashimo, jichomoe, chomoka, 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 chomoka kwenye hayo mashimo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu. Kila agano lolote lililofanyika kupitia chakula, kupitia vinywaji, kupitia mavazi, kupitia ndoto, toka, toka katikati yao. Chomoka, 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 jichomoe, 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 chomoka, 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 chomoka kwenye majini, chomoka kwenye ndoa za kipepo, chomoka kuolewa na majini, toka, toka huko uliko, toka, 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 toka,
Jehova likabarikiwe, jina la Mtakatifu Yesu likatukuzwe, jina la Jehova likainuliwe. Kila kifungo cha nafsi kilichoshikilia nafsi yako, ukombozi leo ni siku yako ya kutoka kwenye msiba wako. Toka